Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Bwana. Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Bwana.
Haleluya.
Jina lako linaponya Yesu, jina lako lainua Yesu, jina lako lainua, jina lako lainua, jina lako lainua Yesu. Oh, jina lako lainua, jina lako lainua, likorabo, jina lako lainua Yesu. Jina lako linaponya Bwana. Hey! Oh, jina lako linaponya, jina lako linaponya, jina lako linaponya Yesu. Jina lako linaponya, oh, jina lako linaponya, jina lako linaponya Yesu. Oh, jina lako la bariki Yesu, jina lako la bariki Yehova, jina lako la bariki, jina lako la bariki, jina lako la bariki Yesu.
Jina lako la bariki. Haleluya. Jina lako la bariki. Haleluya. Namna hiyo, hivyo ndivyo mtumishi wa Mungu Mose anamaliza.
Yesu mtetezi wangu alikuwa upande wangu, akinilinda na kunitunza. Leo hii nina ushuhuda, siogopi yaliyobakia. Bwana Yesu, Yesu ananipigania. Aliyotenda yalikuwa magumu, yaliyobakia atamalizia. Siogopi mimi, siogopi yaliyobakia. Oh, Bwana Yesu, Yesu ananipigania. Aliyotenda yalikuwa magumu, yaliyobakia atamalizia. Kama unamuelewa Yesu vile. Ameniita kama Yeremia kuwa nabii wa mataifa. Kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa. Kwenye kupanda na kung'oa, kwenye kujenga na kubomoa, kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa. Siogopi mimi, siogopi yaliyobakia. Bwana Yesu, Yesu ananipigania. Aliyotenda yalikuwa magumu, yaliyobakia atamalizia. Siogopi tena, siogopi yaliyobakia. Oh Yesu, Yesu ananipigania.
Yesu ananipigania. Aliyotenda yalikuwa magumu, yaliyobakia atamalizia. Siogopi mimi, siogopi yaliyobakia. Yesu ananipigania. Aliyotenda yalikuwa magumu, yaliyobakia atamalizia.
Twende sasa. Twende. Namna hii. Namna hii. Bila jasho. Ongeza vigelegele kwa Bwana. Ya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Mfalme Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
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 Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Amina.
Praise and worship, waimbaji wote ambao tumeimba na kwaya zote.
Wote, wote. Ndio.
Tunaheshimu neema ambayo Bwana amewapa. Kiukweli ninyi ni watu wa kipekee sana. Kwa pamoja niwapongeze na niwabariki kwa namna ya tofauti.
Sana. Amen.
Kuhusu utaratibu, ni kwamba tunataka kumtolea Mungu wetu sadaka.
Ndio.
Sadaka ni nini? Sadaka ni kitu kinachovalue, kinachowakilisha heshima ya Mungu iliyo ndani ya moyo wa mtu mbele za Bwana.
Yeah.
Sadaka ni kumwambia Mungu kwamba ninakupa moyo wangu.
Wachawi bye bye, mapepo bye bye, tunaringa leo, tunaringa leo, sisi tuko huru, kwa kupigwa kwake tumepona. Mateso yame kodi. Elia hujapata hiyo kodi? Chifu unabonyeza bonyeza tu hujapata.
Haleluya!
Amen.
Lipasue lisipasue, ligonge lisigonge.
Pasua baba. Gonga baba.
Wachawi wa salasala wanaarisha, wameanza kujiarishia kwa sababu ya moto unaotembea.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Haleluya! Sukuma hiyo saundi
Amen. Naona mwinjilisti Sauli yuko pale, mambo hayaharibiki. Na hii mic yangu ipe nguvu, alafu isukume sasa, isukume hiyo sound iwe na nguvu. Unaweza tu kufanya namna hii.
hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Jia, sukuma tena sauti. Aha. Tumeokolewa kwa damu ya thamani, alitufia Yesu pale msalabani. Tumeokolewa kwa damu ya thamani, alitufia Yesu. Hey! Tumeokolewa hey!
Kwa damu ya thamani alitufia Yesu pale msalabani.
Hey! Tumeokolewa kwa damu ya thamani, alitufia Yesu pale msalabani, akafuta dhambi zetu, tuko huru. Tunatembea leo hii kwenye nuru, akafuta dhambi zetu, tuko huru. Tunatembea leo hii Hey, shetani bye bye.
Kwenye nuru.
Sisikii sauti za watu.
Laana bye bye.
Aha, mwambie shetani.
Shetani bye bye.
Hiyo. We, shetani bye bye.
Shetani bye bye.
Laana bye bye.
Laana bye bye.
Wachawi bye bye.
Magonjwa bye bye.
Sijasikia. Mwambie shetani bye bye.
Shetani bye bye.
Wachawi bye bye.
Laana bye bye.
Aha, ndio.
Magonjwa bye bye.
Tunaringa leo. Kwa kupigwa kwake tumepona, pona. Mateso yamekoma, koma. Laana zimekoma, koma, koma kabisa. We, shetani mwenyewe naye amekoma. Mawakala wake wote wamepiga, wamepata ula. We, ndio. Si, wameisoma namba, wamekoma. Namba ni Jesus inasoma, wamepata hula. We,
Kabisa wamekoma.
hatukamatiki, mwendo wa spidi, tunatembea hakuna waku shida shida ziki Tuko na Yesu na we anatupa riziki mchana na usiku, kila tunapotembea huku, ndio maana tunafunga kwa maombi, tuabudu kila siku, dua zetu.
Hazitushiki.
Shetani bye bye, laana bye bye, magonjwa bye bye.
Shetani bye bye. Laana bye bye. Laana bye
We sijasikia shetani bye bye, laana bye bye,
Shetani bye bye.
Laana bye bye.
wachawi bye bye. Sijasikia watu, mwambie tena shetani bye bye, laana bye bye, magonjwa bye bye.
Shetani bye bye. Laana bye bye. Magonjwa bye bye.
Tunaringa leo pia Matiki ni mwendo wa spidi, tunatembea hakuna wa kutuzidi, shida shida ziki hazitushiki, tupo na Yesu na anatupa riziki mchana na usiku, huku na huku. Ndio maana tunafunga kwa maombi, tuabudu kila siku, dua zetu na shetani bye bye, laana bye bye, wachawi bye bye,
Shetani bye bye. Laana bye bye.
Wachawi bye bye.
tunaringa leo, magonjwa bye bye, mizimu bye bye, mapepo bye bye,
Sisi tuko huru. Magonjwa bye bye.
Mapepo bye bye.
Tunaringa leo, mgeuke mwenzako, hatukamatiki,
Mwendo wa spidi,
tunatembea hakuna wa kutuzidi, shida shida ziki hazitushiki, tupo na Yesu na anatupa riziki mchana na usiku, kila tunapotembea huku na huku. Ndio maana tunafunga kwa maombi, tuabudu kila siku, dua zetu na shetani bye bye, laana bye bye, magonjwa bye bye, We ndio pigia Yesu makofi mengi na vigelegele.
bye bye, bye bye, magonjwa bye bye.
Amen.
Pigia tena Yesu makofi mengi na vigelegele. Amen. Natembea kifua mbele, daily daily, niko na Yesu.
Hey.
Yeye ndani yangu na mimi, yeye yuko kwangu na mimi, yeye ndani yangu na mimi, yeye yuko kwangu na mimi.
Ndani yake, Mimi nipo kwake.
Sijasikia watu wana sauti zao na vigelegele kwa Bwana. Leta nipige na hiyo moja mpaka bonde hili lichanganyikiwe. Kimbiza hiyo simu nichague haraka haraka hapo.
Alafu ni mitambo askari hapo.
Haleluya, haleluya. Wacha nipige hata magonjwa yaje, Hatuna masikitiko wala huzuni wala hata magonjwa yaje,
Piga tunayakataa. njaa, tunayapiga tunayakataa.
Yesu ni fire, moto wake mkubwa hawawezi. Mapepo na majini
na mizimu wanakimbia wakisikia jina lake Yesu limeta.
Siwezi kunyamaza, siwezi kuzuiliwa kuzisema. Siwezi kunyamaza, siwezi kuzuiliwa kuzisema.
Habari zake
Nikinyamaza mawe. Weka namna hii sasa, namna hii tunaweza. Sukuma juu sauti hiyo sauti. Hii mic yangu imepoteza nguvu. Njia. Weka namna hii. Namna hii wote. Twende tena. Njia. Kifua mbele. Daily daily. Niko na Yesu. Natembea kifua mbele. Daily daily. Niko na Yesu. Ha. Yeye ndani yangu na mimi ndani yake. Yeye yuko kwangu na mimi nakaa kwake. Yeye ndani yangu na mimi ndani yake. Yeye yuko kwangu na mimi nakaa kwake. Nazidi kumpa heshima. Hakuna kama yeye mpaka kuzimu anatesema. Nazidi kumpa heshima. Hakuna kama yeye mpaka kuzimu anatetema. Watu ulimwenguni wanamtambua, wanamwelewa. Hakuna kama yeye ndio mwenyewe tumepewa. Watu ulimwenguni wanamtambua, wanamwelewa. Hakuna kama yeye ndio mwenyewe tumepewa. Jia, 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 jia. Aha, aha, aha. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kama umeokolewa. Mikono juu kama umebarikiwa. Mikono juu kama aha. Hakuna masikitiko wala huzuni wala njaa. Hata magonjwa yaje tunayapiga tunayakataa. Hakuna masikitiko wala huzuni wala njaa. Hata magonjwa yaje tunayapiga. Yesu ni fire, fire, fire. Moto wake mkubwa hawawezi. Mapepo na majini na mizimu wanakimbia wakisikia jina lake Yesu limetajwa. Siwezi kunyamaza, siwezi kuzuiliwa kuzisema habari zake Kristo. Siwezi kunyamaza, siwezi kuzuiliwa kuzisema habari zake Kristo. Nikinyamaza mawe yatainuka kuzisema habari zake Kristo. Nikinyamaza mawe yatainuka kuzisema. Jia, jia, sijaona namna hiyo. Jia, jia, weka namna hii. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kama umeokoka. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kama umebarikiwa. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Aha, tunamaliza, tunamaliza, tunamaliza. Ndio. Yesu ni fire, fire, fire. Moto wake mkubwa.
Ukisikia jina lake Yesu siwezi kunyamaza, siwezi kuzuiliwa kuzisema Siwezi kunyamaza, siwezi kuzuiliwa kuzisema
habari za Kristo. habari za Kristo.
Nikinyamaza mawe yatainuka kuzisema
habari za Kristo.
Nikinyamaza mawe yatainuka kuzisema Hatuna masikitiko wala huzuni wala njaa, hata magonjwa yaje tunayapiga tunayakataa.
habari za Kristo.
Tuna masikitiko wala huzuni wala njaa, hata magonjwa yaje tunayapiga tunayakataa. Yesu ni fire, fire, fire. Moto wake mkubwa hawawezi kuuzima. Mapepo na majini na mizimu wanakimbia wakisikia jina lake Yesu limetajwa. Siwezi kunyamaza, siwezi kuzuiliwa kuzisema. Siwezi kunyamaza, siwezi kuzuiliwa kuzisema Siwezi kunyamaza, siwezi kuzuiliwa kuzisema
habari zake Kristo. habari zake Kristo.
Nikinyamaza mawe yatainuka kuzisema Tuna masikitiko wala huzuni wala njaa, hata magonjwa yaje tunayapiga tunayakataa.
habari zake Kristo.
Tuna masikitiko wala huzuni wala njaa, hata mapepo yaje tunayapiga Hey, Yesu ni fire,
tunayakataa. Fire, fire.
Moto wake mkubwa hawawezi Mapepo na majini na mizimu wanakimbia wakisikia jina lake Yesu Wachawi wa salasala wakisikia wanakimbia wakisikia jina lake Yesu Tuna masikitiko wala hata magonjwa yaje tunayapiga tunayakataa.
kuzima. limetajwa. limetajwa. huzuni wala njaa,
Tuna masikitiko wala huzuni wala njaa, hata wachawi waje tunayapiga Lazima Yesu ahubiriwe by force by fire.
tunawakataa.
Wanyambe waarishe, tunaendelea kuhubiri. Mapepo na majini ni lazima waachie. Mapepo na majini ni lazima waachie. Mizimu na wachawi ni lazima waachie. Hakuna namna wataweza kuzuia Injili. Pigia Bwana makofi mengi. Pigia Bwana makofi mengi. Alafu gonga tano na mwenzako mwambie sasa.
Sasa.
Gonga tena naye tano mwambie sasa.
Sasa.
Gaitani, mwambie jamaa hii mic haipe nguvu. Usinipasue kifua katika jina la Yesu.
Haleluya. Hebu punga mkono namna hii kama umebarikiwa. Ukiona ambaye hapungi,
mwambie rafiki yangu kuna nini. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Washa na hiyo mic moja itikie paka kule Ngarashi ya juu wasikie. Lodingoro wasikie.
Ndio.
Tegeta wasikie.
Ndio.
Boko wasikie.
Ndio.
Ya kwamba Yesu anahubiriwa mahali hapa.
Amen.
Sio sema ameisha shauri yako. Ndio tumeanza. Haleluya.
Oh yes.
Kwanza kabisa ninashukuru Mungu kwa kutupa tena nafasi nyingine ya kuhubiri mkutano mahali hapa, ikiwa leo ni siku ya 4. Yesu ameshinda.
Amen.
Nasema tena Yesu ameshinda.
Amen.
Na ataendelea kushinda.
Amina.
Kwa hatua hii ya kusimama hapa ikiwa siku ya 4 si kawaida katika ulimwengu wa roho.
Oh, yes.
Kuwa anga ameanguka.
Ndio.
Kuwa anga ameanguka.
Ndio.
Kuwa anga ameanguka.
Chini kabisa.
Na injili ni lazima ihubiriwe.
Amina.
By force, by fire.
Haleluya.
Amen.
Pigia makofi Askofu Kibona.
Hallelujah.
Amen.
Yuko hapa na yeye anahubiri.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Anasema lazima na mimi nitie timu kwenye viwanja vya mkutano.
Ndio.
Tumhubiri Yesu paka majogoo.
Oh yes.
Paka wachawi wa salasala wakimbie wenyewe, sio sisi tukimbie.
Ndio.
Wao lazima wakimbie, watupishe kwenye maeneo haya.
Ndio.
Maana maeneo haya mahali nyayo zetu zimekanyaga.
Yes.
Tayari Bwana anamiliki.
Anamiliki.
Tayari Bwana anatawala.
Anatawala.
Tayari Bwana ametawala hapo.
Ndio.
Hakuna haja ya kuwakimbia wachawi.
Oh yes.
Wao ndio wanapaswa watukimbie. Sisi tumiliki na kutawala kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkutano huu unaruka live kutoka kwa vijana wetu.
Ndio. Yes.
Amen.
Naona pia mkurugenzi yuko hapa. Hebu punga mkono mkurugenzi wa Gospel Vibe. Pigie makofi mkurugenzi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Huyo mtumishi wa Mungu mkurugenzi wa Gospel Vibe wanarusha mkutano huu live.
Amen.
Nenda pale YouTube andika Gospel Vibe.
Ndio.
Mkutano huu unaruka live kabisa. Si upige makofi kama huna wivu.
Amen.
Supige tena makofi kama huna wivu.
Oh, yes.
Haleluya.
Amina kubwa.
Na ukikuta vijana ambao wanajitoa kwa Yesu ni wachache sana.
Kabisa.
Kwa kumaanisha pasipo unafiki.
Oh yes.
Siku ya leo tunasumbuliwa na roho ya unafiki.
Ndio.
Mtu anakuja anajitoa lakini
kwa unafiki.
Ndio.
Lakini kuna watu ukiwaangalia mioyoni mwao wamejitoa pasipo unafiki.
Hey. Kabisa.
Bwana awabariki katika jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana Barikiwe.
Amen.
Lakini pia mtumishi wa Mungu Sauli, kwa vyombo hivi tunavyovihubiri hapa, unasikia sauti inatoka, ni mtumishi wa Mungu Sauli, na yeye amejitolea.
Hey. Ndio. Amen.
Watu wa Mungu, wako watu ambao Mungu amewabariki, wanajua gharama ya Injili,
Amen.
Oh, yes.
lakini wao wameamua kujitoa na mali zao, wameamua kujitoa na vitu vyao.
Ndio. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini na wewe pia Mungu akubariki kwa kujitoa kuwa hapa.
Amen.
Na wewe pia ni baraka tosha.
Jina la Yesu litukuzwe.
Amina kubwa.
Nipasue nisipasue?
Pasua baba.
Niseme nisiseme?
Sema tupone.
Nigonge nisigonge?
Gonga baba.
Bwana ametupa nafasi ya kusikia maneno ya Mungu jioni ya leo.
Ndio. Yes.
Na wewe uliyekuja hapa, ndiye Mungu aliyekukusudia.
Ndio. Ndio.
Yamkini ungetafuta nafasi ya kwenda mahali pengine, lakini ukaona ni heri usogee kwenye viwanja vya mkutano, usikie ni nini Mungu anasema kwa habari ya maisha yako.
Hey. Hey. Amen. Ndio.
Siku ya jana, tulikuwa tukimwambia Bwana awasaidie watu ambao wako nje, watu ambao wako nje waingie ndani ya Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Tukaona jinsi ambavyo Yesu aliwasaidia watu kufunguliwa, kupona magonjwa yao, kukata minyororo ya adui.
Hey. Amen.
Hapa hapa kwenye viwanja vya mkutano.
Amina.
Na siku ya nne leo, yule yule Yesu aliyetenda, yule aliyefanya jana, hata na leo atakwenda kufanya.
Ndio. Yule yule. Ndio. Yes. Amina.
Anasema, maana anasema yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Ndio. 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 Milele.
Aliyetenda kale hata leo anatenda.
Ndio. Amen.
Shida kubwa inayowatesa wanadamu, hofu.
Ndio. Hofu.
Kutokuwa na kuwa na hofu kunapelekea mwanadamu kutembea kwenye mateso, kutembea kwenye vifungo, kutembea kwenye dhiki, kutembea kwenye tabu kwa sababu ya hofu.
Ndio. Hey. Mateso. Vifungo. Dhiki.
Ila jioni ya leo Bwana amenipaka mafuta niikemee roho ya hofu kwenye maisha yako isipate kustahimili tena.
Amen.
Kuna watu bado hawajanielewa.
Ndio.
Ujumbe wangu jioni ya leo, ujumbe wangu jioni ya leo, aliyemwamini Bwana ametolewa kwenye hukumu, Ila asiyemwamini Bwana tayari amekwisha kuhukumiwa.
Ndio baba. Ndio baba. Yes. Kwenye hukumu. Ndio. Hukumiwa. Hey.
Ninataka niongee na watu jioni ya leo ambao wako hapa, wengine wako majumbani kwao, wanasikiliza sauti hii.
Sema baba. Ndio. Yes. Ndio.
Sauti hii si sauti yangu, bali ni sauti ya Bwana wa majeshi inasema na wewe jioni ya leo.
Sio. Ya Bwana. Ndio. Sema baba.
Yamkini maisha unayoishi ulihubiriwa sana kwa habari ya Yesu Kristo, lakini ulipohubiriwa ukadhihaki, ukadharau, ukasema siwezi kuamini hii Injili.
Hey. Ndio. Aha. Ndio. Hey. Ndio. Hey. Ndio.
Kwanza wahubiri wenyewe wanataka sadaka, wanataka fedha zetu.
Hey. Ehe.
Nataka nikwambie, Askofu Kibona amebarikiwa, Nyundo ya Bwana amebarikiwa, na watumishi wote ambao wako hapa wamebarikiwa.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Jedoni amebarikiwa.
Amen.
Hakuna mwenye njaa na sadaka yako.
Ndio. Hey.
Tuna njaa na kiu na roho yako.
Sema baba, sema baba.
Hiyo roho ndio Bwana anaitaka.
Ndio.
Hiyo roho ndio Yesu anaitaka, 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 Ndio maana jioni ya leo tuko mahali hapa kuhubiri habari za Yesu ambazo zina uwezo wa kuokoa roho yako.
Hey. Anaitaka. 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 Ndio baba. Mahali hapa. Ndio. Ndio. Yes.
Wako watu waliosikia habari za Yesu wakaziamini, walipoziamini maisha yao yakabadilika, historia yao ikabadilika, hatua zao zikabadilika.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Nipasue nisipasue?
Pasua baba.
Niseme nisiseme?
Sema tupone.
My friend, kwa sababu umekuja kusikiliza Jumapili na mwingine umekuja kanisani kwa kufuata mkumbo, lakini haujamwamini Yesu.
Ndio. Hey. Ehe. Hey. Mkumbo. Ndio.
Jioni ya leo Bwana amenituma nikuambie, kama hujamwamini Yesu unatembea kwenye hukumu, unatembea kwenye hukumu, hukumu ya mateso, hukumu ya tabu, hukumu ya dhiki.
Yesu Baba. Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Baba. Kwenye hukumu. Kwenye hukumu. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wale waliomwamini Yesu, waliomwamini Yesu wametolewa kwenye hukumu.
Yeah. Yesu. Yesu. Wametolewa kwenye hukumu. Haleluya.
Nipasue nisipasue?
Pasua baba.
Nipasue nisipasue?
Pasua baba.
Nipasue nisipasue?
Pasua baba.
Kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi, ile sura ya 8, ule mstari wa kwanza.
Ndio. Ndio. Hey. Ndio.
Je, kama umefika sukuma haraka haraka, alafu mwingine tutakwenda kusoma kitabu cha Yohana Ile sura ya 3 ule mstari wa 18 tutaanza hapo. Sukuma haraka katika jina la Yesu. Na mwinjilisti Sauli, hii mic yangu ijaze zaidi, iende mbali.
Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza.
Nataka kila ambaye anaishi Salasala asikie injili hii, maana injili hizi zimekuwa adimu sana, adimu sana Watu wamezoea pokea nyumba yako, pokea gari, wakati haujui kuendesha, hauna hata leseni.
Ndio. Hey. Sana. Pokea. Eti. Hey. Eti.
Oh my friend, lazima injili hizo zikanyagwe, Lazima umpokee Yesu kwanza, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na vingine vyote utazidishiwa.
Ndiyo baba. Zikanyagwe. Ndio. Yes. Amen. Woo!
Niseme nisiseme, nigonge nisigonge, Tulipompokea Yesu kwanza, mengine yakaanza kuja, magari yakaanza kuja, majumba yakaanza kuja.
Sema baba. Gonga baba. Ndio. Yakaja yenyewe. Ndio. Ndio.
Mtumishi wa kwanza wa Mungu wa kweli atakwambia mpokee Yesu kisawasawa, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, halafu mambo mengine utazidishiwa.
Hey. Kisawasawa. Ndio. Utazidishiwa.
Sukuma haraka haraka.
Ha.
Ehe, Bwana anasemaje?
Sasa basi, hakuna hukumu
Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu.
ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu.
Amen.
Nipasue nisipasue?
Pasua baba.
Maneno ya Mungu yanajitosheleza.
Ndio.
Injili hii imejitosheleza Sina injili nyingine zaidi ya Yesu.
Kabisa. Ndio.
Huyu Yesu ndio aliyeniteua mimi kuwa mhubiri wa habari njema za yeye.
Ndio baba. Ndio.
Akaniambia, mchungaji Leparako, sitaki utembee na injili zingine.
Ndio. Ndio.
Injili za mafuta weka kando, injili za vitambaa weka kando, injili za vibuyu weka kando, injili za mishumaa weka kando.
Kando. Kando. Kando. Kando.
Tembea na injili ya Yesu Kristo.
Yesu.
Injili hii ukitembea nayo itaokoa wengi, itaokoa wengi.
Hey. Amina. Amen.
Leo watu wengi wako kwenye mateso, wako kwenye hukumu, kwa sababu ya yale waliosikia.
Mateso. Ndio. Hey.
Maana maandiko yanasema imani huja kwa kusikia.
Ndio baba. Ndio baba.
Watu wanaaminishwa na watu wasiokuwa na dhamana ya mioyo yao.
Hey.
Wanaaminishwa kwenye vitu, wanaaminishwa kwenye chumvi za upako, wanaaminishwa kwenye mafuta ya upako, wanaaminishwa kwa mtume wao, wanaaminishwa kwa nabii wao, wanaaminishwa kwa mchungaji wao.
Yes. Kabisa. Ndio. Eti. Hey.
Leo nimekuletea mwanaume wa wanaume ambaye ukimwamini mambo yako yanakuwa sawa sawa.
Hey. Ndio baba. Ndio. Yes. Hallelujah.
Niseme nisiseme?
Sema baba tupone.
Hata huyo nabii wako na askofu wako na mchungaji wako, ukimwamini siku moja anaweza kubadilika kwa sababu mwimbaji mmoja anasema ni Yesu peke yake asiyebadilika.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio. Kabisa.
Hujawahi kuona watu ni watumishi na hata kwaya wanaimba, lakini wanatongoza mademo.
Ndio. Hey. Kabisa.
Akitoka hapo anapanda kwenye korido, anamwambia nimekuelewa mama, lakini ameacha mke wake nyumbani.
Ndio. Eti. Hey.
Nimekuja kama Bwana alivyonituma, nihubiri injili iliyonyooka, nihubiri injili iliyonyooka, injili isiyogoshiwa, injili ya kumwamini Yesu, injili ya kumpokea Yesu.
Ndio. Amina. Ndio. Yes. Ndio.
Huyo ukimpata, huyo ukimpata habadiliki, habadiliki.
Ndio baba. Habadiliki. Habadiliki.
Wengine wanaweza kubadilika, hata mimi nyundo ya Bwana naweza kukubadilikia, nikakwambia mimi sijakuokoa.
Ndio. Ndio. Hey.
Aliyekuokoa na kukulipia gharama ni Yesu Kristo, na yeye ndiyo njia ya kweli na uzima.
Ndio. Yesu Kristo. Ndio. Ndio.
Yeye ndiye njia ya kweli na uzima.
Ndio. Ndio.
My friend, usiamini kila mtu anayesimama.
Hey. Kabisa.
Wengine wanasimama mbele ni mawakala wa kuzimu, wengine ni maajenti wa kuzimu, wengine wametumwa na kuzimu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Leo nimekuja kama Bwana alivyonituma, niseme wa kumwamini ni Yesu Kristo peke yake, ni Yesu Kristo peke yake.
Ndio. Hey. Amina. Amen.
Yeye ndiye jiwe kuu la pembeni, lile lililokataliwa leo limekuwa jiwe kuu likimwangukia yeyote mwenye mapepo, mchawi, mzimu, lina msaga tikitiki.
Hey. Oh my God. Ndio. Yoyote. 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 Kabisa.
Maandiko yanasema wako watu wanatembea, lakini wako kwenye hukumu, wako kwenye hukumu, wanatembea wamehukumiwa na mizimu ya nyumbani kwao.
Ndio. Hey. Hukumu. Hukumu. Ndio. Ndio.
Wengi mmepata kesi hapa, Ukienda mahakamani, utasikia hakimu anasema, kutokana na makosa yako ninakuhukumu miaka 7.
Hey. Ndio. Anasema hey, Ndio.
Utakaa kwenye kifungo, utakaa gerezani, na anagonga muhuri wake Alafu kisha unapewa namba.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Baada ya kupewa namba, askari anakuchukua, anakupeleka rumande, anakupeleka Lupango, kule unakaa kwenye mateso.
Hey. Ndio. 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 Hey.
Sasa wako watu mnaishi leo, mko kanisani, lakini bado mpo kwenye hukumu.
Hey. Ndio. Kwenye hukumu.
Adui alishawahukumu Hakimu wa kipepo alishawahukumu Adui wa nyumbani kwenu alishawahukumu Mizimu ya nyumbani kwenu ilishawahukumu Ikawaambia wengine, ninyi hamtakaa muolewe, mtasikiaga ndoa kwa wengine.
Kabisa. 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 Hey. Kabisa. Ndio. Muolewe. Ndio.
Wakaambiwa wengine hukumu yao, ninyi hamtakaa mshike fedha, mtasikiaga kwa wengine.
Wengine. Hukumu yao. Ndio. Hey.
Wengine wakahukumiwa, wakaambiwa, ninyi hamtakaa muendeshe magari, mtayaona kwa wengine, Utaishia kupanda lifti, na utasema tu, mtumishi, gari yako nzuri, kwa sababu ile hukumu inakushikilia, hauwezi kumiliki, hauwezi kutawala, hauwezi kuishi maisha mazuri.
Ndio. Ndio. Magari. Kwa wengine. Ndio. Nzuri. Hukumu. Ndio. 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 Ndio.
Leo hii Bwana amenituma, leo hii Bwana amenituma, nifute kila hukumu, nifute kila hukumu, adui aliyo kuhukumu, nipasue, nisipasue, niseme, nisiseme.
Ndio Baba. Ndio Baba. Futa. Futa. Hey. Hukumu. Pasua. Pasua. Sema. Sema Baba.
Sasa basi, hakuna hukumu juu ya hao waliomwamini Yesu.
Ndio. Hakuna. Ndio. Yes.
Hakuna mateso juu ya hao waliomwamini Yesu.
Hey. Hallelujah. Ndio.
Hakuna magonjwa juu ya hao waliomwamini Yesu.
Yes. Yesu.
Waliozama kwa Yesu 100%.
Ndio.
Sio mguu kati, sio baridi vuguvugu.
Hey. Ndio.
Biblia inasema kama umemchanganya Yesu na bia, umemchanganya Yesu na umalaya umemchanganya Yesu na uzinzi, umemchanganya Yesu.
Hey. Ndio. Kabisa. Uzinzi.
Yesu akichanganywa, unatembea kwenye hukumu.
Hey. Kwenye hukumu. Oh. Ay, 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 ay.
Wengine hawanipendi.
Hey.
Usiponipenda shauri yako, ukinikataa shauri yako, ukinichukia shauri yako.
Shauri yako. Shauri yako. Shauri yako.
Yesu amenikubali.
Amen.
Yesu amenikubali.
Amen.
Hiyo inatosha.
Inatosha.
Hiyo inatosha.
Inatosha.
Wengine wanasema anaongea nani huyu?
Eti.
Nani amemtuma kuongea?
Eti.
Nimetumwa na mwenye mamlaka.
Amen.
Nimetumwa na mwenye mbingu.
Mbingu.
Nimetumwa na aliyekuumba.
Ndio.
Nimetumwa na aliyekufanya.
Yes.
Ambaye majira yoyote anaweza akakata pumzi yako.
Majira yoyote Kabisa.
Wako watu wanadharau Injili.
Injili.
Nataka nikwambie, Injili ni uwezo wa Mungu.
Sema Baba. Ndio.
Injili ni uwezo wa Mungu.
Ndio.
Yeyote aliyezuia Injili hakuwa na maisha marefu.
Hey. Kabisa.
Yeyote walioshindana na Injili ya Yesu Kristo hawakuwahi kuwa salama.
Hey. Yesu Kristo Kabisa.
Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, nimemleta Yesu anayeweza kukutoa kwenye hukumu, kukutoa kwenye mateso, kukutoa kwenye tabu, kukutoa kwenye magonjwa.
Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio. Hey. Kwenye hukumu. Mateso. Njaa. Magonjwa.
Maisha yako yawe salama.
Amen.
Maisha yako yawe salama.
Salama.
Dunia hii, dunia hii, kama una Yesu unapiga matai, unapiga matai na huwezi kupenya.
Hey. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Hauwezi.
Nikwambie ukweli, sikupaki mafuta wala kwa sababu nataka sadaka.
Sema Baba. Ndio. Ah ah.
My friend, nimebarikiwa.
Amen.
Ukinibariki ni ziada.
Amen.
Sikupaki mafuta, nimetumwa nigonge msumari.
Ndio. Gonga kabisa.
Ndio maana ya nyundo ya Bwana.
Ndio.
Nyundo ya Bwana haipindishi msumari, inanyoosha direct, inagonga direct, inapasua direct, Na nyundo haijawahi kuzuiliwa.
Ndio. Ndio, ndio. Gonga. Pasua. Haijawahi.
Tunapiga miamba inapasuka, tunapiga kiburi inapasuka, tunapiga jeuri inapasuka, kwa sababu Bwana ametufanya kuwa nyundo ya mataifa.
Ndio. Ndio. Pasuka. Ndio. Mataifa. Haleluya.
Niseme nisiseme, nigonge nisigonge.
Sema Baba. Gonga Baba.
Wako watu wanajisifia dini zao, dini yangu ndio bora.
Eti. Eti.
Biblia inasema dini iliyo safi ni ile isiyo na taka mbele za Mungu, ni ile iliyo sio na taka mbele za Mungu.
Eti. Ndio. Amen. Eh.
Unaweza ukawa na dini yako na kanisani unakaa kiti cha mbele, lakini mchawi kama wachawi wengine, ni mzinzi kama wazinzi wengine, ni msengenyaji kama wasengenyaji wengine.
Ndio. Ndio. Wachawi kama wengine. Kama wengine. Kama wengine.
My friend, dini hiyo haifai, haifai.
Haifai. Haifai.
Biblia inasema ni heri uende mbinguni ukiwa kilema, unaenda hivi, kuliko kuikosa mbingu.
Ndio Baba. Ehe. Eh. Kabisa. Oh my God.
Wako wengi wana tamaa ya maisha, na ikemea roho ya tamaa ya maisha, tamaa ya mali, tamaa ya kuolewa, tamaa ya haraka haraka, ribosa kata, naipiga kwa jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. Toka. Toka. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kabisa unakuta ni kazuri, Soda cha jero, anaenda anafanya hivi, maisha yake yanadhalilika.
Eh. Eti Yanadhalilika.
Bwana amenituma leo.
Yes Baba.
Bwana amenituma leo.
Yes Baba.
Bwana amenituma leo.
Yes Baba.
Ananiambia ni kwa sababu hiyo ndio maana unatembea kwenye hukumu.
Ndiyo Baba. Hey. Kwenye hukumu.
Unatembea kwenye hukumu.
Kwenye hukumu.
Hauolewi kwa sababu ya tamaa ya hivi, ya tamaa ya hivi, ya tamaa ya hivi.
Hey. Ya tamaa. Ya tamaa. Ya tamaa.
Siku ukifanya hivi unapona katika jina la Yesu.
Hey. Ndio.
Unaokolewa katika jina la Yesu.
Ndio.
Unapata ndoa katika jina la Yesu.
Amen.
Unapata heshima.
Sema Baba.
Nigonge nisigonge, nipasue nisipasue, niseme nisiseme.
Gonga. Pasua nyundo ya Bwana. Sema Baba.
Shetani alivyo ni muongo, ni mharibifu, hana nia njema, hana nia njema, hana nia njema.
Ndio. Muongo. Mharibifu. Eh. Ana kabisa. Kabisa.
Nikwambie my friend, unaweza ukakaa kanisani ukashangaa anayekuja kukutemea.
Sema Baba. Ndio. Eh.
Bwana amenituma niseme kweli, utakayelichukia shauri yako, maana unilishi hata sadaka yako na fungu la kumi saa ingine utoi.
Sema Baba. Ndio. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nipasue nisipasue, nigonge nisigonge. Maisha yako ukimkabidhi Yesu, anakuondoa kwenye hukumu, anakuondoa kwenye hukumu.
Kwenye hukumu.
Yuko mtu ananielewa jioni ya leo? Yuko mtu ananielewa jioni ya leo? Ukishaokoka haupaswi kuhukumiwa, haupaswi kuhukumiwa. Anasema sasa basi, manake wako watu walikuwa wanatembea kwenye hukumu, walikuwa wanatembea kwenye mashtaka, walikuwa wanatembea kwenye madeni, wanadaiwa madeni na shetani. Lakini Yesu akasema, nimewalipia madeni yote, nimefuta hukumu zote. Anasema sasa basi, yeyote atakayeingia ndani ya Yesu hapo hapo anaondolewa kwenye hukumu. Ukiona uko ndani ya Yesu lakini bado una hukumu, roho yako na moyo wako si safi. Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Nasema tena, Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Mungu anachotaka ukiwa unaishi duniani, adui wa kwanza wa maisha yako ni tamaa ya maisha yako. Tamaa ya maisha yako, hiyo ndio inayekutenga mbali na Mungu. Hiyo ndio inayekufanya Mungu akukatae. Mkono wenye ulinzi hauwezi kuwa juu yako kama hujawa mcha Mungu, kama hujawa mwenye haki, kama hujawa mwaminifu kwa Bwana. Biblia inasema pepo mmoja anapotoka ndani ya mtu kwa sababu amekemewa, hiyo ndio ya Bwana anasema toka, by force by fire, toka. Pepo anatii, anaondoka. Lakini akiondoka, kama maisha yako mwenyewe haujayaweka safi, yule pepo mmoja arudi tena akiwa mmoja, anarudi na wenzake saba, hali ya mtu huyo inakuwa mbaya zaidi. Niseme nisiseme, nipasue nisipasue. Na ndio maana leo utaona wale wanaoombewa mara kwa mara, kwa sababu hawajafundishwa kuishi maisha matakatifu, maisha ya wokovu, maisha ya kushinda dhambi, maisha ya kumkataa shetani na mambo yake yote. Na ndio maana kila siku wakiwekewa mikono wanapata shida, mapepo yanaingia, wachawi wanaingia. Mtu aliyeokoka, mtu aliyeokolewa, pepo ana nafasi kwenye mwili wake, pepo ana nafasi kwenye maisha yake, pepo hana nafasi kwenye nyumba yake. Pepo hawezi kumsogelea. Kabla pepo hajasogea, anakutana na malaika wa Bwana, anakutana na malaika wa Bwana. Wanamuuliza, unaenda wapi? Kwa huyu mwana wa Mungu aliyekombolewa, aliyesafishwa kwa damu ya Yesu. Pepo hauna nafasi. Jioni ya leo, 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 mwamini Yesu, kubali Yesu akutoe kwenye hukumu ulizoandikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako kama hautampata Yesu kisawasawa, nikwambie, sikudanganyi, hauwezi kuwa salama.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Salama.
Hauwezi kuwa salama Na wengine mpo kanisani, lakini mnamuigizia hata Yesu.
Kabisa. Ehe. Eh.
Hauwezi kuwa salama.
Oh yeah.
My friend, kataa, usikubali.
Eh.
Shauri yako.
Ndio.
Hauwezi kuwa salama.
Hauwezi.
Mambo yanabanwa.
Ndio.
Sikia, Yesu anawaambia mitume wake.
Ndio.
Anasema yeyote anifuataye mimi hapa duniani mara mia, na kisha ufalme wa Mungu.
Ehe. Ndio. Mara mia. Amen.
Lakini wewe hapa duniani mapepo yanakujambia, wachawi wanakujambia, waganga wanapiga milango yako na makalio.
Eh. Eh. Eh.
Kila wakati ukigeuka huku mizimu ya nyumbani kwenu, unajiuliza hii mara mia vipi?
Mizimu.
Shida.
Eti.
Saa ingine hata nalala deshi. Ni nini kimetokea? Jana nilisema ukishaokoka hamna jaribu linalodumu.
Ndio. Okoka. Amen.
Kila jaribu linalokuja lina mlango wa kutokea.
Hakuna.
Ukiona umekaa kwenye jaribu la umaskini, miaka rudi uko pale pale, ujue my friend, unatembea kwenye hukumu, unatembea kwenye hukumu.
Ndio. My friend, kwenye hukumu. Kwenye hukumu.
Bwana amenipaka mafuta leo nipasue vibuyu, nipasue vibuyu vilivyokuhukumu, nipasue mizimu iliyokuhukumu, nipasue mashetani waliokuhukumu, nigonge nyundo waliokutesa, nifute hukumu hizo.
Amen. Ndio. Pasua. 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 Omba. Omba. Ndio.
Nasema nifute hukumu hizo, nasema nifute hukumu hizo, zisisimame tena kwenye maisha yako.
Kuja. Futa. Futa. Futa.
Hukumu nimesema, mizimu ya nyumbani kwenu inaweza kukuhukumu ikisimama kisheria.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Waliowahi kupata kesi wanaelewa.
Ehe. Kabisa.
Ndio maana wengi ambao hawawezi kusema wanaweka mawakili.
Ndio.
Mawakili wanasimama, anamtetea, anasema hakimu, kwa mujibu wa sheria kifungu namba fulani kinasema huyu mshtakiwa anatakiwa awe huru.
Ehe. Huyu
Sikia, nataka nikwambie hakimu huyu unayemzungumzia ni Yesu Kristo.
Aha. Hallelujah.
Huyu hakimu anayekutetea ni Yesu Kristo.
Ndio. Yesu Kristo.
Yesu Kristo, yeye ndio atasimama mbele ya hao wanaokuhukumu akiwaambia, huyu nilishamlipia madeni, damu yangu iliyomwagika msalabani ililipa madeni, damu yangu iliyomwagika msalabani ililipa kila alichokuwa anadaiwa, Vile viboko nilivyotandikwa nilikuwa nikilipa madeni, nilikuwa nikilipa madeni.
Yesu Kristo. Ndio. Ndio. Mlipia madeni. Msalabani. Madeni. Msalabani. Kila alichokuwa anadaiwa. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Yote dhihaka na dharau aliyofanyiwa Yesu, ili wewe usidharauliwe, ili wewe usidharauliwe. Ninaona kuna watu wako hapa, baada ya kutoka kwenye mkutano huu, heshima inarudi kwao, heshima inarudi kwao. Ninaona kuna watu wako hapa, baada ya kumpata Yesu, heshima inarudi kwao. Chukua tu hii mwinjilisti. Baada ya kumpata Yesu, kibali kinarudi kwao. Ninaona watu wako hapa, baada ya kukubali injili hii, hukumu inaondolewa, hukumu inaondolewa, hukumu inaondolewa.
Ndio. Ndio. Inaondolewa. Inaondolewa. Inaondolewa.
Maisha yako kama hatayashika Yesu, uko kwenye hukumu, uko kwenye hukumu.
Yes. Ni hukumu. Ni hukumu.
Utapenyaje kwenye dunia hii?
Hauwezi.
Ukitembea nyumba ya kwanza ya pili, ukosi mchawi.
Mchawi.
Ukitembea hatua ya kwanza ya pili, unapishana majini.
Ehe. Majini. Oh yeah, yeah.
Ukienda Kariakoo ukinunua wigi, wigi lina majini.
Majini.
Ukinunua cheni, cheni lina majini.
Oh yes.
Ukivaa nguo hujaitakasa, ina majini.
Majini.
Unapenyaje hapo?
Hauwezi.
Unapenyaje hapo?
Hauwezi.
Kwa hiyo unashangaa umevaa nguo, toka ulivyovaa nguo hauonekani, sura yako imeibiwa.
Ndio. Hauonekani. Ndio.
Umevaa cheni, toka ulivyovaa cheni maisha yako yamekuwa magumu.
Ndio. Magumu.
Unasema shida ni nini?
Shida ni nini?
Kumbe kuna wigi ulilichukua China la marehemu aliyokufa China, akaletwa Tanzania, nywele zake ukazivaa, Wakati zile nywele zilishahukumiwa, akasema yeyote atakayekuwa na hizi nywele asiwahi kufanikiwa.
Wigi Aliyokufa. Ndio. Ukazivaa. Ehe. Yes. Asiwahi kufanikiwa.
Leo Bwana amenituma, hata kama uliwahi kuvaa nywele za maiti, nywele za marehemu, leo hiyo hukumu ninaiondoa.
Ndio Baba. Hey. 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 Ah!
Uliosema ameni ikawe kwako.
Amen.
Uliosema ameni ikawe kwako.
Amen.
Uliosema ameni ikawe kwako.
Amen.
Unayeshangaa shangaa, shauri yako.
Shauri yako. Oh.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
Injili ya Yohana ile sura ya 3.
Hey.
Anza mstari wa 16 haraka haraka niende kumaliza. Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16, soma haraka haraka.
16.
Anasemaje Bwana?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanaye Yesu Kristo wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
wa pekee ili kila mtu amwaminie amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sukuma haraka haraka twende.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu,
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili awahukumu wakaao kwenye ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye, uokolewe katika yeye aaminie.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Aaminiye. Hey. Ndio. Aaminiaye yeye hahukumiwi.
Ehe, ndio. Yeye aliyemwamini huyu mwana wa Mungu, yeye hahukumiwi.
Ndio. Hey. Asiyoamini amekwisha kuaminiwa.
Asiyeamini amekwisha. Rudia tena, asiyeamini
Asiyoamini
Asiyeamini, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu
Eka pozi hapo.
Ndio.
I say, nigonge nisigonge?
Amen. Gonga baba.
Kumbe usipomwamini Yesu uko kwenye hukumu. Usipoamini injili hii uko kwenye hukumu.
Ndio. Kwenye hukumu.
Asiyeamini kwisha hukumiwa.
Ndio. Kwisha hukumiwa.
Unatembea kwenye hukumu, kwa sababu shetani hawezi kukuacha salama.
Kwenye hukumu. Ndio.
Hawezi kukuacha uvimbe.
Hawezi.
Hawezi kukuacha uringe.
Kabisa.
Hawezi kukuacha umiliki.
Kabisa.
Hawezi kukuacha utawale.
Kabisa.
Hawezi kukuacha uwe na amani.
Kabisa.
Hawezi kukuacha ule vizuri.
Ndio.
Hawezi kukuacha. Wako watu wana fedha, lakini kwa sababu wamekwisha kuhukumiwa, wanaambiwa saa hizi, wewe utakula mboga za majani tu, alafu mboga za nyama zile hutakiwi kula kabisa.
Ehe. Hukumiwa. Ehe. Oyayai. Eh.
Wana wa Israeli walipokuwa jangwani walimwambia Bwana, tunataka nyama, tunataka nyama, tunataka nyama.
Ndio. Nyama. Nyama. Nyama.
Kwa nini utembee kwenye hukumu ya kula mboga za majani peke yake?
Ndio. Eti.
Leo ninakutoa hapo.
Hey.
Lazima ukale sato, ukale sangara, ukale na nyama.
Hey. Amen. Amen.
Hukumu ya wewe kuzuiliwa kula chochote, Bwana akutoe hapo.
Hey. Ndio. Akutoe. Woo.
Nigonge nisigonge?
Gonga nyundo ya Bwana.
Sauli, maiki ipe nguvu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Binti mmoja alikuwa anaishi Uingereza, akaja kutoka Uingereza akanikuta pale.
Ndio. Ndio. Ehe.
Tumeenda hoteli moja kubwa sana, tumeanza kutengewa makuku pale, masamaki yako pale, chakula cha gharama zaidi ya 70,000.
Kubwa. Ehe. Ndio. Eh.
Yule binti akasema, "Pastor, I don't eat meat and fish because when I eat this meat and fish, my body was getting frustrated."
Akasema. Aha. Eh. Ndio. Mhm. Oi.
Nikamwambia, "Oh."
Oh.
Nikasikia karoho kamoja kananiambia, umepata neema ya kula samaki hao mwenyewe na nyama hizi mwenyewe.
Kananiambia. Ndio. Eh. Ndio.
Nikazipiga piga na sato, piga ile masangara.
Eh. Ndio. Ndio.
My friend akaletewa vimboga mboga, akasema, "Oh yes,
Eh, maskini.
let me eat this because when I'm eat this vegetable I'm be comfortable." Nikamwonea huruma, nikamwonea huruma, nikamwonea huruma, nikamwonea huruma.
Oh, yeah. Ndio. Mm. Eh.
Sikia, tukaenda mahali pengine, hoteli moja inaitwa Serena, wengine mnaisikia.
Ndio. Ndio. Serena. Ndio.
Tumetolewa, amekuja na hela zake za Uingereza.
Ndio.
My friend, tumeingia pale Serena kama kawaida, makuku yakaja pale, wamekuja pale na manyama.
Mm. Kama kawaida. Kuku, manyama.
Nikasema sasa hii vipi, niipige kama juzi?
Eh.
Roho wa Mungu akaniambia hapana.
Aha.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Jina la mwombee, mwombee, alafu baada ya kumwombea mwambie hali, akisha kula hataona madhara anayoyapata.
Mm. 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 Hallelujah.
Yule binti alikuwa akila nyama, akila samaki, hapo hapo majipu yanatokea kwenye mwili wake kwa sababu ya hukumu.
Eh. Ndio. Oh yeah. Eh. Mm.
Adui alishamhukumu akamwambia, hautakaa ule nyama, hautakaa ule samaki, hautakaa ule vitu vizuri.
Mm. Mm. Shie. Eh.
Shetani alivyo, my friend, kazi yake yeye ni kukuhukumu tu wewe, hata ukiwa umebarikiwa, baraka zile za shetani utasikia hutakiwi kulala kitandani, ni hukumu hiyo, ni hukumu hiyo.
Eh. Kazi yake kuhukumu. Ndio. Eh. Eti. Hukumu. Hukumu.
Utasikia hutakiwi kula pilau, ni hukumu hiyo, ni hukumu hiyo.
Eti. Hukumu. Hukumu.
Nisikilize nikwambie, katikati ya familia yetu, mama yangu huyo ni shahidi, kulikuwa na mtoto wa mjomba yetu ambaye baba yake hapo Arusha alikuwa bonge la tajiri, anatembelea V8 8, msafara mkubwa, lakini kumbe kila baada ya mwaka anapaswa kutoa sadaka, anatakiwa atoe sadaka.
Sema baba. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Eh. Ndio. Mm. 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 Mm.
Mitambo mnanikata uwepo by force, nipe mic nzuri inairusha vocal isikatike katike. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema baba.
Yule mjomba wetu,
Ndio.
kijana yuko nyumbani kwetu, mzee anamwangalia kwenye satellite, anaanza kupandisha pressure, anasema kwa nini ameenda kwa hao waombaji ombaji, watanizuia wakati nataka nimtoe huyu mwanangu, kwa sababu wanaombaomba sana, nikituma yule pepo mchukua roho atashindikana.
Eh. Aha. Ndio. Eh. Mm. Ndio. Aha.
Sikia nikwambie, Rose mama yangu yuko pale,
Sema baba. Ndio.
Akamwambia yule kijana, akamwambia sasa mwanangu, nataka nikuconnect na nyundo ya Bwana, maana ninaona unakaribiwa kuvunwa,
Mm. Eh. Ndiyo. Kuvunwa.
Unakaribiwa kutolewa sadaka, unakaribiwa kutolewa msukule.
Sadaka. Msukule.
Sasa kabla hajakupata mabaya, nikuconnect na mwanangu, nyundo ya Bwana yuko Dar es Salaam, ili uende akusaidie.
Eh. Ndiyo. Ndiyo. Hey.
Sikia, kumbe shetani na yeye ana rada zake.
Hey. Ana rada zake.
Akaangalia huyo mjomba, saa 11 alfajiri viete zimepaki nyumbani pale.
Ehe. Mm. Ndiyo. Mm.
Zamwambia Rosi, Rosi, namuomba huyo, namuomba huyo, huyo atakiwi kusafiri Dar es Salaam, anatakiwa arudi nyumbani.
Mm. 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 Hey. Oye.
My friend, nikwambie, alivyochukuliwa tu kupelekwa nyumbani kwao, hazijachukua siku 3, kijana akatolewa sadaka, akauawa.
Sema baba. Eh. Ndiyo. Oye yai. Oye kayai. Oh.
Hii ni story ya kweli kabisa na sio uongo.
Kabisa. Ndiyo baba.
Watu wengi wanatembea kwenye hukumu kwa sababu kuna vitu walivipokea kwa shetani.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ukipokea chochote cha shetani hautakuwa salama, utakuwa kwenye hukumu.
Eh. Cha shetani. Salama. Kwenye hukumu.
Leo Yesu amenituma niseme hakuna hukumu juu ya hao waliobarikiwa kupitia Yesu.
Yes baba. Ndiyo. Amen.
Hakuna hukumu juu ya hao walioshinda dhambi ya dunia.
Hukumu. Amen.
Hakuna hukumu juu ya hao waliomwamini Yesu.
Hakuna. Ndiyo.
Hakuna hukumu juu ya hao waliompokea Yesu na kumwamini.
Hakuna. Hey. Amen.
Hukumu imeondolewa kwao.
Ndiyo.
Lakini wale
Ehe. Wasio amini
wasioamini, hukumu imekwisha kupita.
imepita.
Wasioamini, hukumu imekwisha kupita.
Ndiyo. Imepita.
My friend, wako watu wanajiona kwenye dunia hii wamemaliza, lakini hawana Yesu.
Ndiyo. Aha. Eti hawana.
Kama huna Yesu, wewe ni marehemu mtarajiwa.
Ndiyo. Marehemu mtarajiwa.
Kama huna Yesu, kama huna Yesu, wewe ni chakula cha mapepo.
Ndiyo. Ndiyo. Cha mapepo.
Kama huna Yesu, mashetani atakuonea.
Ndiyo baba. Yatakuonea.
Nimetumwa na Bwana nikwambie jioni ya leo, salama ya maisha yako, salama ya maisha yako ni kumpata huyu Yesu aliyebadilisha maisha ya wengi.
Ndiyo baba. Baba. Shalom. Ndiyo. Yesu. Ndiyo.
Na ukimpata yeye, usimwache, mng'ang'anie, usiondolewe na chochote.
Ehe. Usimwache. Mng'ang'anie. Ndiyo.
Binti mmoja hapa Dar es Salaam alikuwa na tamaa sana, tamaa ya fedha, tamaa ya maisha mazuri.
Eh. Ndiyo. Tamaa nyingi. Eh. Ndiyo. Ndiyo.
Binti yule akapigiwa simu na mtu kutoka Nigeria, akamwambia, when I see you, I see you are so beautiful.
Aha. Yes. Akamwambia. Mm.
Nimekupenda ghafla.
Mm.
Uko Tanzania kipande gani?
Mm.
Binti alikuwa ameokoka, lakini kwa sababu ya tamaa akasema, yes, I'm Tanzania in Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Where? Which place? In Mbezi Beach. Where? Masaki. Jamaa akasema, I need to come Tanzania. When I come Tanzania, I need to meet with you. Sikia nikwambie.
Sema baba.
Jamaa akasafiri, akatua Tanzania.
Aha. Ndiyo.
Kabinti kalikuwa kana Mungu kweli, kalikuwa kameokoka, lakini kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya tamaa kakampokea yule jamaa.
Mm. Tamaa. Tamaa. Oh my God.
Jamaa akasema, oh, oh, Tanzania, you have a very beautiful girl.
Eh. Tanzania. Oh yeah.
Akaanza kumsifia.
Ndiyo.
Kabinti kako, oh yes.
Eh.
Kakainua na makalio, oh yes.
Oh yeah yeah.
Kakageuka tena, oh yes.
Yeah.
My friend, kumbe kanakufa.
Ndiyo. Ay ay ay.
Alikuwa akajui.
Eh.
Jamaa akamwambia, unajua kule kwetu hakuna mabinti wazuri hivi, na hii Tanzania imebarikiwa.
Ndiyo. Aha. Eti. Eh.
Hehehe.
Oh yes.
Vibinti vyetu vya zamani vinang'ata kucha. Sasa yule kwa sababu alikuwa na
Mm. Eh.
Nipasue nisipasue, niseme nisiseme?
Pasua baba. Sema.
Jamaa akamwambia, sasa wewe ndio mwenyeji wangu na hapa nimekuja Tanzania, nataka to stay for the good hotel.
Ehe. Eh. Tanzania. Oh yeah yeah.
Binti akamwambia, oh yes, because I need to stay for the good place.
Oh yes. Eh.
Kabinti kakabadilika sasa, tamaa.
Oh yeah yeah. Tamaa.
Akampeleka na Lamada pale.
Mm.
Unajua Lamada wewe, chai tu ni 70,000.
Eh. Oh yeah yeah.
Huo ni mtaji wa mama ntilie.
Kabisa.
Nipasue nisipasue?
Pasua.
Kabinti kakafika pale, kakaingia Lamada pale.
Aha. Lamada.
Ukifika lazima utoe utambulisho wako.
Ndiyo.
Kama yule jamaa akatoa passport yake na kila kitu, akaandika akasaini,
Mm.
Binti naye kakasema, oh, niko kwa ajili ya kumprotect.
Mm.
Kakaingia naye hotelini.
Hotelini.
Alipofika hotelini jamaa akasema, oh my God, the way Mungu alikuumba saa 6 mchana, takuwa amechoka.
Oh. Aha. Oh yeah yeah. Oh yeah yeah.
Sasa ni vema ili lihoteli na ili lishuka na likitanda tulale pamoja.
Eh. Mm. Oh my God.
Sikia nikwambie, kabinti kakaanza kusema, oh, sasa hii ni mapema, hii ni haraka, na mimi nimeokoka,
Sema baba. Eh. Eh. Eti nimeokoka.
Yesu yuko ndani yangu.
Yesu yuko ndani yangu.
Jamaa akamwambia, kule kwetu Nigeria na mimi nimeokoka, tena naimba nyimbo za Injili.
Ehe. Nigeria. Oh yeah.
Akamuonyesha pale kidogo, akamuonyesha kwenye kasimu chake, nisikilize.
Aha.
Alipomuonyesha kabinti akasema, oh, that is you.
Mm. Oh.
Akasema, yes, that is me.
Mm. Oh yeah yeah.
You are a big servant of God.
Yeah.
Jamaa akasema, oh yes, but this night I don't want to sleep alone.
Mm.
I need to sleep with you. Binti akasema, oh, sasa itakuwaje? Sio dhambi?
Eti
Hapana, sio dhambi, kwa sababu ukimpokea nabii unapata thawabu ya nabii.
eh.
Nipasue nisipasue, niseme nisiseme?
Sema mabinti wapone. Sema mabinti wapone.
Kabinti kama kakaanza kukaza, kakamwambia, neno alisemi hivi,
Ndio.
Mm.
maandiko yanakataza tusiuchangamkie ujana, maandiko yanatukataza kabisa mpaka tutakapokuwa kwenye ndoa.
Mm. Mm. Ehe. Mm.
Jamaa akamwambia, oh, we unachelewa, hakuna mtu anauziwa mbuzi kwenye mfuko.
Eh. Oh yeah yeah.
Oh, nipasue nisipasue?
Oh, eh. Pasua baba.
Pasua. Wakati kabinti kanaendelea kuweka mkazo, jamaa akavuta briefcase alafu akafungua, zikaonekana dola 100 100 zimejipanga hapo.
Mkazo. Ehe. Ndio. Oh Yesu.
Kabinti kakageuka akasema, oh, hizi zote ni zako.
Ha. Eh.
Jamaa akasema, sio hizi tu nazo, kule kwetu Nigeria mimi ndio ninayemiliki hoteli kubwa Nigeria, na kwa siku inaniingizia milioni 30.
Sio hizi. Aha. Ndio. Oh yeah yeah.
So hizi naweza kukupea wewe.
Oh yeah. Mm.
Binti, oh, maisha yangu yatabadilika.
Mm. Yatabadilika.
Sikia nikwambie, au niachie hapo hapo.
Sema baba. Ah, sema tupone.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nigonge nisigonge, nipasue nisipasue.
Baba. Pasua.
Sikia nikwambie, kabinti ka watu
Ndiyo baba. Ehe.
Kalikuwa kana kajamaa chake, akana maisha, akana hela, lakini kana Mungu wa kweli.
Eh. Aiti. Ela.
Na kalikuwa kanamwambia, binti yangu, one day tutakuwa pamoja, endelea kuwa na imani, usichanganyikiwe na maisha.
Eh. Ndiyo. Mm. Eh. Oh.
Mungu atatubariki siku moja, tutafunga ndoa yetu takatifu na tutabarikiwa kwa baraka za Mungu.
Atatubariki. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Binti akapiga mahesabu, kale kajamaa chake kalikuwa kanauza mtumba mahali, kakikiangalia kana hela,
Ndiyo. Kajamaa mtumba. Eh.
halafu kamefunguliwa briefcase ina mahera, ina mahera.
Eh. Mahera.
Ah, binti akachanganyikiwa hapo, akavua viatu vyake, akavua skokingi.
Akachanganyikiwa. Viatu.
Nipasue nisipasue?
Sema baba, sema tupone.
Pasua. Niseme nisiseme?
Sema tupone.
Sema. Jamaa akastay on the hotel in Lamada for 3 days.
Eh.
Baada ya kukaa kwa siku 3 na huyo mwanamke aliyekuwa na Mungu, ghafla yule mwanamke roho wa Mungu akamwacha.
Ndio. Oh. Eh.
Ile hofu ya Mungu ikaondoka, akaanza kujiachia, akaanza kupiga naye mapicha, anawaonyesha wenzake, akiandika na mistari ya Biblia ya kinafiki kwenye peji zake, akisema ona jinsi Mungu anabariki.
Ikaondoka. Ndio. Eh. Eh. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Eti anabariki.
Kumbe yule alikuwa sio Mungu, alikuwa ni devil ndani ya mwanamke na jamaa.
Oh. Eh.
Wako watu wanaishi maisha hayo, wanabarikiwa kwa mambo kwa tamaa za dunia, kwa shetani na mkono wake, wanadanganya watu ni Mungu.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Leo nimekuja kukwambia ya kwamba unatembea kwenye hukumu kwa sababu ya hayo maisha.
Yes. Hukumu maisha.
Oh yes.
Kwa sababu ya hayo maisha.
Oh yes, sema baba.
Mimi Bwana hajanipa injili nyepesi.
Ndio.
Nenda kwa wale waliopewa injili nyepesi.
Eh.
Mimi nimetumwa kuokoa roho yako.
Ndio.
Mwili wako hauna thamani kama roho.
Oh yes.
Hauna.
Huu mwili unaouvalisha nguo za 300,000,
Eti.
Ndio.
mwisho wake ni ardhini.
Ardhini.
Huu mwili unayosuka nywele za 200,000, mwisho wake ni ardhini.
Huu. Ardhini.
Na Mungu hana haja na mwili wako.
Ndio.
Mungu ana haja na roho yako.
Kabisa.
Hii roho siku moja ndio inatakiwa kurudi kule ilipotoka, Hapa duniani.
Yeah. Kule. Ndio.
Wewe ni mpangaji.
Kabisa.
Unalipa kodi.
Kabisa.
Kodi yako ni kumwabudu Mungu.
Ndio.
Kodi yako ni kutoa sadaka.
Ndio.
Kodi yako ni kusapoti wahubiri.
Ndio.
Kodi yako ni kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii, na majira yasikawie, maana majira ya Bwana kurudi yamekaribia.
Yes. Yes. Yes.
Majira ya Bwana kurudi yamekaribia.
Yes.
Wale wanaoamini injili wametolewa kwenye hukumu.
Injili Kwenye hukumu.
Wale wasioiamini wamekwisha kuhukumiwa.
Ndio. Kuhukumiwa.
Wamekwisha kuhukumiwa.
Kuhukumiwa.
Namalizia kabinti ndani ya siku 3.
Ndio.
Jamaa kala mzigo, akapangusa na mdomo.
Ehe.
Alafu alivyomaliza pale, akamwambia mrembo, sasa I need to back for my country.
Aha. Mrembo. Ehe.
Mrembo akasema, oh, nitakumisi sana.
Oh, yeah, yeah.
Sikia. Jamaa akachukua barua, akaandika pale, akaweka kwenye briefcase ile ya hela.
Barua. Ndio.
Akamwambia maneno yaliyoandikwa kwenye barua. Unataka nikwambie maneno yaliyoandikwa kwenye barua yanasema hivi: asante kwa kunikaribisha Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mtoto mzuri sana.
Ndio.
Lakini you are so sweet. Kimasai, wewe ni mtamu sana. Lakini hizi hela nimekuachia zikusaidie kwa muda mfupi utakaoishi duniani. Kwa sababu nilituma kwenye nchi yangu kule, na mganga wangu aliniambia nilale na mtoto wa Kitanzania.
Oh, yeah, yeah.
Na baada ya hapo siku 3 mtoto huyo wa Kitanzania atakufa.
Oh, yeah, yeah.
Kwa hiyo hizi hela zikusaidie kuoperate msiba
Oh, yeah, yeah.
Sawa.
na mazishi yako. Bye bye. Nilikupenda ila tamaa ilikupenda zaidi.
Sawa.
Niseme nisiseme?
Sema.
Nipasue nisipasue?
Pasua wewe wapone.
Jamaa akaondoka zake.
Ndio.
Aka take flight. Akarudi Nigeria.
Ndio.
Binti ameondoka na briefcase. Anarudi nyumbani kwao. Anacheka. Anasema sasa naenda kuchukua area new model.
Sawa.
Nianze kuweka kishoka.
Oh, yeah, yeah.
Wakati amefika nyumbani kwao, anaita ndugu zake.
Ndio.
Wanafungua ma briefcase.
Ndio.
Wanaanza kupangua madola.
Ndio.
Wanakutana na hiyo barua.
Oh, yeah, yeah.
Wanaambiwa ndani ya siku 3 huyu mtoto ataishi tena.
Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah.
Nisikilize nikwambie.
Sema baba.
Mama yake binti yule akatupa zile hela.
Ndio.
Akaanza kulia kwa sababu kina mama wana matumbo ya uzazi.
Ndio.
Akalia. Baba akasema, mama unalia nini?
Eti.
Sasa kama mwanetu kashajichanganya, sisi hela tuzipige tu.
Sawa.
Yeye akiondoka atangulie tubaki nazo. Mzee akakusanya madola, akaziweka kwenye draw. Akasema tusikilizie siku 3.
Ndio.
Kama ataondoka basi tumshukuru Mungu. Lakini akiondoka basi haina shida, inshallah. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jioni ya leo nimemleta Yesu ambaye ukimpata tamaa ya dhambi inaondoka, tamaa ya kudanga inaondoka, tamaa ya mademu inaondoka, tamaa ya njaa inaondoka. Unabaki na Yesu, na Yesu anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
Hey.
Wako watu wanatembea kwenye magonjwa Sio kwamba Mungu hawezi kuwaponya, ila hawakutaka Mungu awaponye kwa sababu ya tamaa walizonazo.
Wako. Hapana. Ndio.
Kwa shetani wako na kwa Mungu wako.
Ndio.
Maandiko yanasema ni heri uwe moto kuliko kuwa vuguvugu.
Yanasema Ndio.
Bwana anasema siku moja atakutapika.
Ndio. Ndio.
Atakutapika.
Ndio.
Uko kanisani lakini unasengenya wengine.
Ndio.
Uko kanisani unakula fungu la 10. Uko kanisani lakini unazini.
Ndio.
Uko kanisani lakini unaenda baa.
Aha.
Uko kanisani unaenda kwa waganga wa kienyeji. Bwana atakutapika.
Atakutapika.
Ukinichukia shauri yako.
Shauri yako.
Mimi nimesema wale wanaoamini injili hii wameondoka kwenye hukumu.
Amen. Ndio. Kwenye hukumu.
Mungu atusaidie.
Yes baba.
Yesu atakaporudi awakute watu wake wote.
Ndio. Amen.
Shauku ya Yesu kuifia dunia ni ili mtu akombolewe.
Ndio. Yes. Amen.
Simama mahali ulipo. Nataka tumwambie Yesu usiku wa leo tunarudi, tunarudi. Shika jirani yako mkono. Huu ni mlango wa nafasi. Praise team simama sasa. Hata praise team tusogee tu mbele. Wabaki wale wenye mic za wireless. Sogea wote mbele. Makutano yote inua mikono yako juu hapo ulipo. Funika macho yako. Funika macho yako.
Funika macho yako, funika macho yako. Ukiwa umefunika macho yako, nataka tu tafakari dakika mbili. Je, Yesu akirudi saa hizi, Yesu akija majira haya, utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Lakini namba mbili, tafakari, kuna hukumu gani ambayo unatembea nayo pasipo kujua? Pasipo kujua. Nimesema wako watu wanaweza kutembea kwenye hukumu, hukumu ya adui juu yao. Siku ya leo ni siku ya wewe kutolewa kwenye hukumu. Tafakari kama kuna hukumu yoyote. Magonjwa ni hukumu, madeni ni hukumu, mateso ni hukumu, uchawi ni hukumu.
Yes. Yes. Yes.
Mahali popote unapologwa, unaposumbuliwa, kuna hukumu iko hapo.
Ndio. Yes. Yes.
Jioni ya leo, jioni ya leo, Yesu yuko hapa kukusaidia
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio.
utoke kwenye hiyo hukumu.
Oh yes.
Inua mikono yako juu, sema maneno haya kwa sauti.
Ndio.
Sema, ee Yesu.
Hey Yesu.
Hiyo sio sauti yako. Sema tena, ee Yesu.
Hey Yesu.
Jioni ya leo, nimeamini injili hii, nimeamini maneno yako, na mimi niko tayari, niko tayari, kutoka kwenye hukumu, hukumu yoyote ile ambayo shetani aliniandikia, hukumu yoyote ile ambayo mapepo waliniandikia, hukumu yoyote ile ambayo waganga waliniandikia, leo hii kila hukumu, sema kwa sauti, kila hukumu juu ya maisha yangu ifutike, ifutike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo nimeamini injili hii. Nimeamini maneno yako. Na mimi niko tayari. Niko tayari kutoka kwenye hukumu, Hukumu yoyote ambayo shetani aliniandikia, Hukumu yoyote ile ambayo mapepo waliniandikia, Hukumu yoyote ile ambayo waganga waliniandikia, Leo hii kila hukumu, kila hukumu juu ya maisha yangu ifutike, ifutike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Toa sauti ya kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Hukumu ya mizimu ya nyumbani kwetu leo hii, leo hii ifutike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hukumu ya mizimu ya nyumbani kwetu leo hii, leo hii ifutike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninatoka kwenye hukumu, kwenye hukumu, kwenye mashtaka ya mashetani, ya wachawi, ya nguvu za giza, ninatoka kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninatoka kwenye hukumu, kwenye hukumu, kwenye mashtaka ya mashetani, ya wachawi, nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu kabisa, inua mikono yako juu
Yes, Sarabadosha.
Yes, Lord.
kabisa.
Yes.
Ukiwa umeinua mikono yako juu kabisa, tulia, fungua moyo wako.
Ndio. Ya.
Yesu yuko hapa kukusaidia mahali popote ulipotembea kwenye hukumu.
Yes. Yes.
Kuwa serious, usitazame mtu huyo unayemtazama hawezi kukusaidia.
Ndio. Yes.
Ukiwa hapa, anayekusaidia ni Yesu Kristo pekee, wala mimi sina access ya kukusaidia.
Amen.
Anayeweza kukusaidia ni only Jesus.
Yes.
Yeye ndio yuko hapa.
Ndio.
Ukiwa umeinua mikono yako, nikisema moja, utasema Yesu nitoe kwenye hukumu.
Ndio Baba. Ndio. Yes.
Mbili, Yesu nitoe kwenye hukumu. Tatu, Yesu nitoe kwenye hukumu. Nne, Yesu nitoe kwenye hukumu. Vile unavyopaza sauti yako ndipo Yesu atakusikia na kukutoa kwenye hukumu.
Yes.
Tutasema mara 12.
Ndio.
Baada ya mara ya 12 utasema nitoe, nitoe, nitoe.
Eh.
Wako watu wataona hapa hukumu za kishetani zinaharibika. Wakati naendelea kuongea, ninaona wingu la Mungu limefunguka.
Ndio. Ndio.
Nguvu ya Mungu iko hapa, upako ambao sio wa kawaida.
Yes.
Ilisema wako watu mtapona hapa hapa, mtaondolewa kwenye mateso, utatoka kwenye vifungo.
Ndio. Yes. Oh.
Nikisema moja, utasema Yesu nitoe kwenye hukumu.
Yes. Yeah.
Piga kinanda, baki kwenye kodi moja, usinichanganyie mafaili. Sema, nikisema moja utasema Yesu nitoe kwenye hukumu. Moja,
Yesu nitoe kwenye hukumu.
mbili,
Yesu nitoe kwenye hukumu.
tatu, nne, tano, sita, saba, nane.
Yesu nitoe kwenye hukumu. Nitoe kwenye hukumu. Yesu nitoe kwenye hukumu. Yesu nitoe kwenye hukumu. Yesu nitoe kwenye hukumu. Yesu nitoe kwenye hukumu.
Hiyo, inua mikono juu.
Yeah.
Kuna nguvu inaanza kutembea, kuna nguvu inaanza kutembea, sio ya kawaida, sio ya kawaida, sio ya kawaida, sio ya kawaida.
Yes. Ndio. Ndio.
Watu wanatolewa kwenye hukumu.
Yes.
Hiyo ni raundi ya 7, tunaenda mpaka raundi ya 12.
Yes.
Kuna watu wanamaanisha Yesu anawatoa kwenye hukumu.
Ndio. Ndio.
Raundi ya 8,
Yesu nitoe kwenye hukumu.
9, ribasaka 10, 11, 20.
Yesu nitoe kwenye hukumu. Yesu nitoe kwenye hukumu. Yesu nitoe kwenye hukumu. Yesu nitoe kwenye hukumu.
Ndio hiyo, nitoe, nitoe, nitoe.
Nitoe,
Ninaona nguvu ya Bwana inakuja hapo.
nitoe,
Hiyo, kuna watu wanaanza kutolewa, kuna watu wanaanza kutolewa.
nitoe,
Wachungaji.
Hukumu ya giza, hukumu ya wachawi, saidia, hukumu ya mizimu, roko shakata, hukumu ya mizimu, toka, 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 enyi majini, majini Makata, majini Maimuna, majini Sufiani, achia, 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 achia hukumu hiyo waliokuhukumu, mliomhukumu huyu mama, mliomhukumu huyu mama, haya mwachie, mwachie, mwachieni, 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 haya, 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 achia, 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 ndio hiyo, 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 achia hukumu ya wachawi, achia hukumu ya majini, achia, achia balaa mikose waliokuhukumu. Ndio, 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 ndio. Mwinjilisti mmoja asogea hapa. Ndio, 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 namaliza, namaliza waliokuhukumu, namaliza, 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 namaliza waliokuhukumu. Ripasakata. Nataka nisikie watu wanasema walionihukumu. Nakata hizo kamba, nakata minyororo, nakata minyororo, minyororo ya mizimu, minyororo za pepo wabaya. Mama, inua mikono juu, inua mikono juu kabisa. Saidia hiyo pochi mwinjilisti moja. Shika pochi ya mwanamke huyo, shika pochi mshemasi, mwachie huyu mama sasa. Ninaona huko kwenye mizimu, angalia hii mizimu naongea nayo hii hapa, naiambia hii mizimu, kwa nini mnamhukumu mwanamke huyu? Kwa nini mnamhukumu? Nimetumwa, wewe ni nani unayemhukumu huyu mwanamke? Ayachia maisha yake, achia, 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 in the name of Jesus. Sogeze hapa tena, lazima, lazima ninaongea na mizimu ya nyumbani kwenu, mwachieni. Ipasakata. Mmebebesha mzigo mwanamke huyu, maisha yake yamekuwa kwenye mateso. Ninaongea kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, kila hukumu, kila madeni, kila mashtaka, kila mateso, kila uchawi, toka! Rabababababa, ribababababa, ribasukayana. Naongea na ninyi mnayemhukumu. Maiki zingine zitulie sasa, maiki zingine zitulie, baki kwenye kodi chief area in the mighty name of Jesus. Ile hukumu juu ya maisha yako leo hii, Bwana amenipaka mafuta niongee na waliokuhukumu, niongee na waliokuhukumu, waliokushtaki. Umekosa amani ya maisha, umekuwa unaishi maisha magumu kwa sababu ya hukumu ya hii mizimu. Na iambia mizimu, shoti, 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 shoti. Leo randobo sakata. Wakati huyu mama anafunguliwa, wako watu wawili wanafunguliwa, wamekuwa wakisumbuliwa na miguu. Roho Mungu ananionyesha walipokuwa wamekanyaga mahali, hapo ndipo hukumu zao zilianza. Sahi, enyi mapepo, watu wote inua mikono juu sasa. Funika mikono yako, funika mikono yako, funika mikono yako. Mlete huyu mama, muunganishe na huyu ili nipitishe operation pamoja. Unganisha mikono yake, unganisha mikono yote. Haya, waachieni sasa. Wengine msiwaguse kabisa, mkiwagusa mnanikatia upako. Baba, umenituma kwa ajili ya Salasala na watu hawa adui amewaonea. Leo umenipa mamlaka ya kuondoa hukumu juu ya maisha yao. Sasa ninasafiri katika ulimwengu wa roho.
Naenda mkoani kwao, popote uliposhikiliwa, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, haya hukumu yote haya, achia, achia, achia. Angalia mikokare inavyokatika, minyororo inavyokatika, kamba za kuzimu, kamba za mashetani, kamba za giza, kamba za wachawi, kamba za laana, katika, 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 in the name of Jesus, katika, katika, katika. Mama mmoja gusa kifua cha mwanamke huyu mwenye upako, gusa kifua chake. Mwingine gusa tumbo la huyu mama, mama mwenye upako, gusa tumbo lake. Napitisha operation, achia tumbo. Wewe uliokaa kwenye tumbo lake, napitisha operation, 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 operation. Enyi vipwengo, toka, toka kwa jina la Yesu.
Yes.
In the name of Jesus. Iliposakata. Inua mikono yako juu wakati namaliza. Inua mikono yako juu wakati namaliza. Inua mikono yako juu wakati namaliza. Funika macho yako sasa. Binti yangu, piga hatua, sogea mbele hapa. Wewe sogea mbele hapa. Inua mikono juu. Huyo aliyekaa nyuma Marobina, piga hatua, sogea mbele hapa. Piga hatua, sogea mbele hapa. Inua tu mikono yako juu. Yesu yuko hapa. Piga hatua, sogea mbele. Dogo, niachilie nafasi kidogo ya hapa. Piga hatua, sogea mbele hapa. Unganisha mikono yenu. Unganisha mikono yenu hapo in Jesus name. Inua tu mikono yako juu sasa. Bwana anatakiwa kukufungua majira haya. Unganisha tu mkono wako hapa. Nisaidie na huyu hapo katikati ya mzee, huyu, hata huyu mlete. Na huyu hapo, yes, huyu. Unganisha mikono yao hapa. Saa hii ni saa ya Yesu kuwakomboa. Inua tu na wewe mikono yako juu hapo hapo ulipo. Umwambie tu Yesu, umwambie tu Yesu, siku ya leo iwe ni siku yangu ya kutolewa. Inua tu mikono juu kabisa. Iwe ni siku yangu ya kutolewa kwenye hukumu. Iwe ni siku yangu ya kutolewa kwenye hukumu. Na wewe ambaye umekuja hapa, ninakuwekea mkono. Unapata nafasi. Naongea na madhabahu ya nyumbani kwenu. Hii hapa. Power, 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 power. Jesus name. Nataka waombaji msaidie huyo kumwombea. Kuna madhabahu imemshikilia. Bwana alikuwa ananionyesha.
Kwa mamlaka
Anatembea lakini anatembea na nyoka. Inua mikono yako juu. Ninaona umebebeshwa mzigo mzito katika ulimwengu wa roho. Kila unachokifanya kifanikiwe. Sahihi. Yesu amenituma. Yesu amenituma. Yesu amenituma kutoa kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo. Rabo sakata. Mama Jeremia yuko wapi? Kamtie tu binti. Hayupo. Rosi yuko wapi? Njoo mkumbatie huyu binti. Mkumbatie tu binti. Wakati umemkumbatia, ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu. Nasikia ukiwa ndani yake. Sai! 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 Yesu anapenya ndani yako kufuta na kuondoa kila aina ya mzigo. Kila aina ya mzigo. Ninasikia umwombee Roho Mtakatifu sasa. Ilikopasa. Naongea na mizimu ya nyumbani kwenu inayemshika binti huyu. Enyi mapepo, majini, sasa, sasa, sasa. Power! Jesus name. Doka, funga virago. Getani ombea hapo.
Aga.
Naongea na roho iliyokaa ndani.
Jina la Yesu.
Toka ndani. Rusha moto hapo. Rusha moto hapo. Rusha moto hapo. Naongea na waliokubebesha mizigo. Leo, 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 leo.
Moto, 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 kwa jina la Yesu.
Power! Kila madhabahu iliyokushikilia, iliyokushikilia, iliyokushikilia. Power in Jesus name. Haya. John njoo hapa. Mdishi John. Wewe binti, shika kichwa tu. Nataka umfungue kwenye kichwa. Adui wa msalaba, mapepo, majini. Power! Power! Kila madhabahu iliyokushikilia, haya funga virago. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Natangaza kuanzia sasa uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mliokaa ndani yake, enyi mliokaa ndani yake, sahihi, funga virago, funga virago, funga virago, funga virago, funga virago, funga virago, toka ndani yake, toka ndani yake.
Jesus name. Power in Jesus name. Power in Jesus name. Power in Jesus name.
Adui wa msalaba, kuanzia sasa watu hawa ninaamuru wawe huru kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema Yesu.
Yesu.
Sema tena Yesu.
Yesu.
Sema kwa sauti yako Yesu.
Yesu.
Leo hii niko hapa.
Leo hii niko hapa.
Ninajua uweza wako.
Ninajua uweza wako.
Ninajua nguvu zako.
Ninajua nguvu zako.
Ninajua mamlaka yako.
Ninajua mamlaka yako.
Ninajua nguvu zako.
Ninajua nguvu zako.
Una uwezo wa kuniponya.
Uwezo wa kuniponya.
Una uwezo wa kuniokoa.
Uwezo wa kuniokoa.
Una uwezo wa kunisamehe.
Uwezo wa kunisamehe.
Una uwezo wa kuniinua.
Uwezo wa kuniinua.
Kuanzia sasa
Kuanzia sasa Ninaomba uniponye.
ninaomba uniponye. Inua mikono yako juu kabisa. Asante Kinanda kwa kuendana na mimi. Inua mikono yako juu. Funika macho. Mkono mmoja gusa unapoumwa, mahali popote unapoumwa. Sahihi unapona hapa hapa. Hapa hapa. Na kama umekaa simama tu. Baada ya maombi utakuwa umepona kabisa. Utakuwa umepona kabisa. Inua mikono, mkono mmoja juu, mmoja gusa unapoumwa.
Baba, katika jina la Yesu, angalia watoto wako hawa. Umepona. Nasema umepona. Nasema umepona. Nasema umepona. Nasema umepona. Rabo sakata. Kama kuna kitu ulikuwa huwezi kufanya, anza kufanya. Kama kuna maumivu ulikuwa unayasikia, utayasikia tena. Kama ulikuwa na vichomi, hautavisikia tena. Nataka niombe na wale ambao wanasikia kabisa kuna kitu kimeondoka ndani yao. Wanasikia kabisa kuna kitu kimeondoka ndani yao, hakiko tena. Piga hatua, sogea hapa alipo dada. Kimbia hapa nikuwekee mkono. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Sogea mama, sogea tu, usiogope. Unasikia kabisa kuna kitu kimeondoka ndani yako. Sogea haraka, sogea haraka, muda ni mchache, nikuwekee mkono. Sogea, unasikia kuna kitu kimeondoka ndani yako baada ya maombi. Sogea, usiogope, wewe sogea, nikuwekee mkono. Unasikia kuna kitu kimeondoka ndani yako. Nini kimetokea baba? Shingo ilikuwa inauma. Baada ya maombi nini kimetokea? Baada ya maombi kulikuwa na kitu kama kuna kinatembea. Baada ya maombi nini kimetokea? Kama kinataka kutoka lakini bado hakijatoka.
Kimetoka au bado? Kimetoka au bado unakisikia au haukisikii tena? Mwekee mic Gaitani. Kilikuwa kwenye shingo hapa.
Kilikuwa kwenye shingo hapa.
Kinanda, twende pole pole. Nini kilikuwa kwenye shingo hapa?
Kama uteute ulikuwa ndani ya shingo. Baada ya maombi hakuna tena. Mpigie Yesu makofi mengi. Nimesema wako watu wanapona hapa hapa. Jehova, ninaamuru uponyaji uendelee ndani yake, na kila mizigo aliyobebeshwa ya giza iharibike, mapepo yaharibike, awe mzima. Yeyote aliyekaa kwenye shingo hatafanikiwa tena.
Ndio.
You are free from today in the mighty name of Jesus.
Ndio. Jesus.
Mama, nini kimetokea?
Amen.
Haraka haraka.
Mimi nilikuwa kwenye
Supandishe maiki sauti ya ise, mafundi mitambo.
mishipa hii ilikuwa inanichoma.
Ulikuja
Mishipa inafanyaje?
Inanichoma choma.
Mishipa inachoma choma.
Ya mikono.
Ehe. Huyo mpeleke kanisani. Aise, mpeleke kanisani. Kelele hatutaki hapa, tunasikia shuhuda. Ehe, mama, rudia tena. Rudia tena, watu ni wagumu kuamini kwamba Yesu anaweza kuponya hapa hapa.
Nilipokuja, mishipa ya mikono ilikuwa inanichoma.
Ulipokuja hapa,
Mishipa ya mikono ilikuwa inachoma choma.
Kama sindano zinanichoma.
Kama sindano zinakuchoma.
Ehe.
Na kifundo cha mguu na maumivu.
Na kifundo cha mguu anakuwa na maumivu.
Hata usiku nikilala kinaniuma.
Hata usiku akilala kinamsumbua sana.
Lakini baada ya maombi
Lakini baada ya maombi Mungu ametenda.
Mungu ametenda. Sikii tena.
Asikii tena. Sala sala, mpigie Yesu makofi wewe. Hapa ni kwa jina la Yesu Kristo.
Mama, utalala usingizi mzuri.
Yes.
Inaongea na wote ambao wanasababisha usilale vizuri.
Yes. Yes.
Hawana mamlaka. Hukumu hiyo imeondolewa.
Ndio.
From today in Jesus name you are free.
Pigie Bwana makofi. Nenda ukamshangilie Bwana. Wala hatujakupa mafuta. Ehe, nini kimetokea binti yetu?
Nilikuwa na hofu sana.
Ulikuwa una hofu sana.
Ehe.
Kila kitu nafanya nilikuwa na hofu.
Ana hofu. Baada ya maombi
Nini kimetokea?
Hakika nimebadilika kabisa.
Ghafla.
Hofu imeondoka kabisa. Pigia Yesu makofi. Sogea hapa nikuweke mkono. Jehova, ninaamuru roho ya hofu iharibiwe, maisha yake yawe ya ujasiri, akafanye mambo makubwa. In the mighty name of Jesus, you are free from today.
In Jesus name.
Nini kimetokea dada? Haraka haraka.
Mkono wangu ulivunjika.
Ulikuja mkono umevunjika.
Baada ya maombi, mkono unazunguka.
Aha. Rudia tena, hawajasikia.
Mkono wangu ulikuwa uzunguka,
Mkono ulikuwa umevunjika,
hichi kifundo kilikuwa
kifundo kikawa hakikunjiki, kimeganda. Ehe, waambie watu wasikie.
Baada ya maombi mkono unazunguka.
Baada ya maombi mkono unazunguka. Hebu pigie Yesu makofi wewe. Pigie Yesu makofi wewe.
Alikuja kwenye mkutano, mkono umeganda hivi, hauzunguki, haufanyi chochote.
Yes.
Ghafla baada ya maombi mkono ukazunguka. Tungemshangilia Bwana makofi.
Hallelujah.
Baba, ninatamka kuanzia leo na kuanzia sasa, huyu mwanamke, huyu binti yuko huru In Jesus name.
Sasa hivi Yes. Ndio.
Hakuna uchawi juu yake,
Ndio. Yes.
wala mashetani juu yake, wala hukumu juu yake.
Yes. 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 Ndio.
I speak it today.
Yes.
You are free in the mighty name of Jesus. Amen.
Peleka mic kwa mama hapa. Nini kimetokea mama?
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu kwenye
Miguu.
Miguu na nini?
Miguu kwenye magoti.
Miguu kwenye magoti ilikuwa inakuwaje mama?
Nilikuwa nasikia maumivu, miguu inawaka moto.
Maumivu. Miguu inawaka moto
Ndio, mpaka usiku nashindwa kulala saa nyingine.
mpaka usiku unashindwa kulala.
Hata nikienda uani yaani nachuchumaa kwa shida.
Ha.
Miguu inauma. Lakini baada ya maombi, yaani nimesikia yale maumivu kwenye miguu.
Miguu inauma. Baada ya maombi Amesikia.
Yaani nimesikia nimepona.
Maumivu kwenye miguu yameondoka. Simpigie Yesu makofi. Hebu kanyaga namna hii tuone kama unasikiaje sasa. Unasikiaje? Unasikiaje mama?
Pasha makofi.
Hamna tena. Hamna tena maumivu. Hamna tena.
Sikii tena.
Hausikii tena.
Ndio.
Mgongo hausikii tena. Pigie Yesu makofi glory.
Jesus.
Pigie Yesu makofi glory. Sogea hapa nikuwekee mkono.
Ndio.
Lazima nikuwekee mkono.
Yes.
Baba, shetani asirudi tena kwa mwanamke huyu.
Ndio. Kwa jina la Ndio.
Ninatangaza siku ya leo, hukumu walizohukumiwa zimeharibika I speak it today.
Yes. Ndio. Kabisa. Yes.
In the mighty name of Jesus.
Jesus.
You are free.
In Jesus name.
Amen. Nini kimetokea binti yetu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Kiuno kilikuwa kinaniuma
Kiuno kilikuwa kinakataa.
sana. Yaani hata nikiwa nafanya kazi lazima niweke hata mto nyuma ili ndio niweze kukaa vizuri.
Oh. Oh.
Baada ya maombi namshukuru Mungu najisikia vizuri.
Unainama kidogo.
Fanya namna hii.
Hey, hey.
Inuka tena.
Unasikia maumivu? Hayapo tena.
Jesus.
Hayapo tena. Piga Yesu makofi mengi.
Hallelujah.
Piga Yesu makofi mengi. Jehova, wewe ni Mungu mwenye nguvu, mponyaji, unayeweza, unayetenda miujiza mikubwa.
Ndio. Jesus. My Lord.
Ninatangaza from today, I speak healing in the mighty name of Jesus.
Yes. Jesus. Haya.
Ninatangaza, I declare, I declare favor in Jesus' name.
Ndio. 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 Jesus.
I declare free in Jesus' name.
Ndio. Jesus.
Kuanzia sasa mateso sio sehemu ya maisha yako. Hukumu imeharibiwa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi mengi.
Amen.
Pigie Bwana makofi mengi.
Jesus.
Simama, inua mikono yako, mkutano mzima nimalize.
Ndio.
Simama, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Inua tu mkono wako juu. Wale ambao mnataka kuokoka, mpo hapa. Mpo hapa, inua mikono nianze na ninyi. Kama uko usije, sitaki uje mbele hapa. Unataka kuokoka, inua tu mkono wako juu kabisa. Huko huko ulipo. Inua tu mkono wako juu kabisa. Huko huko ulipo. Sema maneno haya. Mimi huko sikuoni tena nipige. Inua tu mkono wako juu. Sema maneno haya. Sema
Ee Yesu.
Hey Yesu.
Sema kwa sauti,
Ee Yesu.
Hey Yesu.
Ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi. Nipokee unitakase.
Nipokee Unifanye kuwa wako.
Unifanye kuwa wako. Kuanzia leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Kuanzia leo. Futa jina langu Kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu Kitabu cha uzima.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ninakufuata wewe.
Nakufuata Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Saidia maisha yangu.
Saidia maisha yangu.
Yawe mikononi mwako.
Mikononi mwako.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Kupitia.
Wewe, maisha yangu yabadilike, historia yangu ibadilike.
Kupitia wewe, maisha yangu yabadilike, historia yangu ibadilike.
Ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote na ila zake zote.
Ninamkataa na mambo yake yote na kazi zake zote na ila zake zote.
Yesu unipokee, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Yesu unipokee, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, jina kubwa lipitalo majina yote, asante kwa watoto wako ambao wamekubali kukupa wewe maisha yao.
Yes, Lord. My Lord.
Wapokee, uwahifadhi na watenge mbali na nguvu ya giza, laana, uchawi, magonjwa, umasikini, madeni yasiwe sehemu ya maisha yao.
Ndio. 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 Asante Yesu.
Baba, ukawabariki, ukawakusanye katika jina la Yesu, amen.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Amen.
Weka mikono yako ishara ya kupokea watu wote makutano. Tunakwenda kufikia mwisho. Weka mikono yako ishara ya kupokea. Funika macho yako. Nimesema mkutano huu mpaka tumalize, lazima wawe na watu wawe na ushuhuda ya kwamba walipofika kwenye mkutano waliponywa, lakini nyota zao zikarudi, baraka zao zikaonekana. Na siku ya kesho nitakuwa nikishughulika na kila mtesi aliyesimama kwenye maisha yako. Baba, nabariki watoto wako, nabariki waingiapo, nabariki watokapo, na wabariki makazini, na wabariki kwenye biashara. Kuanzia sasa, yeyote aliyesimama upande wao kupambana na wao, ninamharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza popote watakapoenda wakawe na kibali. Navua sura za wazee, sura za mizimu, sura za mababu, sura za mashetani waliovalishwa inayosababisha wakose kibali, ninazivua kwa damu ya Yesu Kristo na waeka mikononi mwako. E Yesu, watunze na kuwalinda na uwarudishe tena kesho mahali hapa wakiwa wenye nguvu na afya njema, kwa jina la Yesu Kristo, jina kubwa lipitalo majina yote. Ninaomba nikiamini katika jina hili linaloponya na kuokoa, na kila mwenye pumzi za sauti kubwa aseme amen.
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 Basi Mungu wa mbinguni akubariki, uende na amani ya Bwana. Karibu Mwinjilisti Gaetano.
Amen.